Ya leo dada na ndugu, ni jambo ambalo ni nzito na nyepesi, na hata ni jambo ambalo Mungu anaweza kukuondolea na akose kukuondolea. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nini Mungu anavyosema kuhusu idolatry? Bwana asifiwe. Hizi vitu ambazo sisi husimamisha miungu ile tunajua Mungu alipiga wana wa Israeli kuhusu. Bwana asifiwe. Mungu anasema nini kuvihusu hivyo vinyago? Haleluya. Au hiyo miungu ya michongo, wakati Mungu mwenyewe amekataza hapa chini ya dunia tusijitengenezee chochote kile kwa mikono yetu na tukiabudu. Bwana asifiwe. Iwe ni ya mawe, iwe ni ya mbao, iwe ni ya vyuma au jambo lolote lile. Bwana asifiwe. Kwa sababu pia amekataza mtu awaye yote anayeabudu nyota, sayari au jua au mwezi, hata mnyama. Bwana asifiwe. Mungu anasema nini kuhusu vinyago hivi au miungu hii? Haleluya. Tufungue hapo Kutoka 20. Na nataka dada na ndugu, wakati tunaendelea, tunapoendelea ukae ukijitafuta katika maandiko mahala umesimamia. Bwana asifiwe. Ni jambo la kusikitisha mno, na zaidi ya yote ni jambo ambalo linavunja mtu moyo kusikia ati tuko safarini, lakini uambiwe wewe unaabudu miungu. Bwana asifiwe. Au wewe hauniabudu. Mungu ananena. Bwana asifiwe. Au sikia kwamba umesimamisha jambo fulani, huyo ndio Mungu wako, fedha, dhahabu, almasi, mtu fulani, watu fulani. Ati ni heri dada na ndugu uache Mungu uende ukaabudu mtu. Bwana asifiwe. Ati uache Mungu uabudu mtu, mwanadamu mwenzako uende umwabudu. Haleluya. Wacha tusome maandiko vile yasema. Toka tu hapo moja. Kunao mengi leo ya kunena, tafadhali soma
Nake Ngai
Kutoka 20.
nĩ thama 20. Nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩgũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ũhiũ waku, kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ.
Amen. Fikisha hapo. Soma brother. Sitaki kwenda kwa haraka.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekuokoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye uwivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani
Ya malango yako.
ya malango yako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Nimeuliza ni nini Mungu anasema kuhusu miungu. Bwana asifiwe. Naye ananena mambo haya kutoka kinywa chake. Bwana asifiwe. Kutoka kinywa chake, sio kinywa cha manabii, sio kinywa cha mtumwa awaye yote, lakini ananena maneno haya. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada, ndugu, leo hii hata tukasimamia hapo na sema twende nyumbani, yatutosha. Bwana asifiwe. Yatutosha. Haleluya. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana asifiwe. Na unapotazama maandiko anakuambia mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa. Dakika hii tukaita mmoja wetu atuambie mahala Mungu alimtoa, atatupatia historia ndefu hapa. Bwana asifiwe. Hata ushuhuda wake utawekewa carpet ya kutembelea, ni vile ushuhuda ulivyo mzuri zaidi. Bwana asifiwe. Ushuhuda mwingine utatembelea juu ya keki, vile Bwana ametenda, vile Bwana amekuinua, vile Bwana alivyokuokoa, ile tabu ulikotoka ndani yake. Bwana asifiwe. Ile Misri yako Mungu alikutoa, ule utumwa uliokuwa ndani yake Mungu akakuokoa kwa mkono wake wa kulia wa haki akakusimamisha. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu hapa ako na historia yake. Bwana asifiwe. Lakini leo hii anakuambia mimi ndimi Mungu wako. Haleluya. Niliyekutendea haya yote. Wewe labda unaweza kuwa unaangalia mtu fulani ati kwa sababu alikuonyesha mlango wa kanisa ukaona kama ni nini, ni kama Mungu wako. Twende kanisa, unaonaje? Leo sisikii kwenda, basi tukae. Bwana asifiwe. Anayetegemea mwanadamu amelaaniwa, na anayetegemea Mungu Baba ataitwa aliyebarikiwa. Bwana asifiwe. Mimi neno hili napo nitazama ni kama onyo, tena ni commandment. Bwana asifiwe. Manake ananena na ananena kwa masikio ya wanadamu, wanasikiliza, wanaelewa, wanafahamu na wanajua watokako na waendako. Bwana asifiwe. Hakuingia mahala watu wamepotoka, hakuingia katika nyumba ya watu kama kule Mathare. Bwana asifiwe. Ameingia ndani ya nyumba yake, anajua watu wana masikio, fikira nzuri, mawazo mazuri na nia nzuri. Bwana asifiwe. Ikiwa yeye anakuambia mimi ndiye niliyekutoa Misri katika nyumba ya utumwa, anakuambia nawe usiwe na miungu mingine. Watu sasa wameabudu fedha, watu wamesimamisha miungu, watu wamesimamisha hiki na kile. Siwezi kufanya hii sababu niko hapa hivi. Bwana asifiwe. Aka kasimu mnaona tuko nako kana shida nyingi zaidi. Haleluya. Unasimamisha ni Mungu, nimeitwa.
Bwana asifiwe. Iko siku, dada na ndugu, Mungu alitutuma mahali. Na wakati Mungu alitutuma mahala, ilikuwa mimi na Pastor Joyce na watu wengine, sitataja. Na mtu akaniambia, tumetumwa, lakini tafadhali tumeenda kumchukua, lakini siendi tafadhali, naomba msamaha. Si naomba msamaha, siendi leo. Kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu ambaye namheshimu zaidi na anakuja hapa kwangu. Kwa hivyo kazi ya Mungu hatutaenda. Na tunakuwa na ahadi, tukatoka kwetu kwenda kumchukua, akasema kuna mtumishi wa Mungu anakuja kwake. Bwana asifiwe. Okay. Tuliona jambo hilo ikiwa ni nyingine. Bwana asifiwe. Akatusimamishia mtu. Mimi na Joyce na mwingine tukashika safari tukaenda mpaka kule tulitumwa. Bwana asifiwe. Na mwingine tulikuwa na staki kuwataja, labda nishawatajia. Na tukafanya kazi ya Mungu na Mungu akaonekana. Lakini jambo fulani ilirudi katendeka kwa huyo aliyesema siendi. Manake ana nini? Alisimamisha mtumishi. Kuna mtumishi wa Mungu ati nimemtea sana. Bwana asifiwe kanisa. Huyu Mungu aliyekutoa mahala pale akakutuma uende pale, sasa leo hii sitafanya kwa sababu ya hii. Mambo vituko ilitokea kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tukajua kitu imefanyika na inaendelea kufanyika. Ikifika jioni, wacha niache hapo maana yake mtajua ni nani. Sitaki. Bwana asifiwe. Alitandikwa. Alitandikwa na Bwana. Bwana asifiwe. Vita tu. Ushaona ile vita mnasema ni kiundudho. Vita tu, ati alikuja tu akachanganywa kata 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 kata. Na sikuwa nimemfanya kitu, nikamwambia tandikwa. Bwana asifiwe. Si labda ndio umetumaniwa. Bwana asifiwe. Anyway, alichanganywa vizuri, sikufurahia. Bwana asifiwe. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Bwana asifiwe. Usisimamishie Mungu jambo lolote kama lile. Eti kwa sababu Mungu hakukubariki na mimi sitamwabudu. Kwa sababu Mungu hajanipa mali mimi sitaenda kanisani. Bwana asifiwe. Kwa sababu amebariki fulani hapa, kwa hivyo mimi hajanibariki sitatenda haya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu naye anafanya kidole moja, mbili, mpaka ile kiwango kinafika cha kutota. Akisha kuja ya tano akuanze na wewe. Bwana asifiwe. Umesahau yeye ndiye amekupa uhai. Yeye ndiye amekupa hii pumzi tunapumua. Kufumba na kufumbua dada hapa hivi, afunge tulale. Bwana asifiwe. Uanze kusikia mtu ameambiwa hayuko, ameenda, amehenerio, ameitwa. Uitwa kitu kingine keimba, sijui nini. Bwana asifiwe. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Bwana asifiwe. Wakati wivu wa Bwana unakuja kupanda, na ni mara moja tu, na ni mara mbili tu, mara nne, mara tano, sita, saba, akiangalia tu. Haleluya. Huyo mtu mtamwonea huruma, dada na ndugu. Bwana asifiwe. Anasema usivisujudie vile vitu, usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao. Leo hii wamchukia Mungu au wampenda Mungu na moyo wako wote? Haleluya. Mtu anageuka tu, hata wakati mwingine mnyama afanyi jambo kama lile. Leo hii wamchukia Mungu. Na mind you, Patiliza wana wa watu maovu ya baba zao kizazi baada ya kizazi. Unaulizaga, kwani ni nini kwetu kulifanyika? Kwetu nyumba yetu kuna nini? Na labda ni uovu wa babu yako. Bwana asifiwe. Usione kama lile jambo limeondoka. Yesu Kristo alisema si kuja kulitoa hii torati, bali nimekuja kuitia nguvu. Manake hiyo torati ilitoa watu kwenye uovu. Bwana asifiwe. Wakati walichinja na kunyunyiza damu ya wanyama katika madhabahu, katika kona, wakiweka kule na kule, hiyo damu ya mnyama ilitakasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila kitu kina mwanzo wake. Haleluya. Sasa hivi tungeambiwaje? Leteni kila mmoja wetu hua moja, adabu. Bwana asifiwe. Leta damu moja. Wacha tu nitumie dada moja hapa hivi. Sasa ungeenda mama Dua akaenda akawinda akalete ndutura hapa. Bwana asifiwe. Baadaye dada amekaa nyumbani kwake anakula ni kuwinda. Ulete ndutura. Bwana asifiwe. Na wewe ule haleluya. Bwana asifiwe. Hebu imagine kila mmoja ati amekuja kuletea ati kuhani wa Mungu dutura yake ya kutoa dhambi na makosa na maovu na kondoo na damu hiyo yote. Lakini Mungu akakuja akasema, mimi sinywi damu ya mafahari wala ya mbuzi wala ya chochote kile. Bwana apewe sifa. Je, nile nyama ya mafahari au ya kondoo? Ulimwengu ni wangu. Haleluya. Mungu anageuka any one time. Bwana asifiwe. Hata dakika hii sema uko chini ya neema, lakini unakuta neema ile imeondolewa kwa ajili ya matendo yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Nao wivu ule unakuta nyumba yenu. Ushasikia kuna nyumba mahali unasikia fulani anaitwa fulani, na watu wanasema yeye babu yake alikuwa anafanya hivyo hivyo, na huyu mtoto amezaliwa hapa anaitwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Anafanya vitendo vile vile babu yake alikuwa anafanya, na watu wanacheka. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Morei, anakula sana, ati yeye anakula sana, lakini kuna Munyui, si ndio? Unasikia kuna K, sorry. Sawa tu. Sawa tu, wacheni hiyo kinywa. Bwana asifiwe. Kuna kinywa, kuna Munywa, na sijasikia Morei. Iko Morei? Iko Morei? Unajua? Haya ni kula sana labda. Hata kuna mtu anaitwa Mataha. Bwana asifiwe. Ati ni kula mataha sana. Bwana asifiwe. Lakini tuangalieni jambo hili dada, na tushalikataa ndani ya kanisa, tunasema tukatane na haya majina. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujui yule kile alikuwa akifanya. Na je, kama alikuwa ni mwizi, ati huyu anaiba kama babu yake. Mimi leo hii najua babu alikuwa akiiba. Bwana asifiwe. Babu fulani alikuwa akiiba. Watoto wa huyo mama hata dakika hii, ask Joyce, ask Kelvin, wanaiba. Bwana asifiwe. Ni laana. Bwana asifiwe. Kelvin wakiwa na Evans hajafika, na Evans waliona mtu town anapigwa risasi. Wakashindwa, mbona huyu mtu anajazwa marisasi hapa hivi? Kumbe ni mtu anajua. Bwana asifiwe. Mtu aliyempatia huyu akiwa mdogo na Sandra sungura. Bwana asifiwe. Lakini nao uzao wao pale nyuma, mtu wao alikuwa anafanya wizi. Babangu akaniambia huyu hiyo nini yao yote ikaa imerogwa. Bwana asifiwe. Babangu akasema, namkumbuka huyu kijana. Si ulisema hata kama amekufa uliona kitu pale bus station. Nafikiria Kelvin angemuita anko. Lakini si anko yako. Yeye alikupatia sungura. Unaona hivyo wakiwa na Sandra. Hata hizo sungura zilipotea. Bwana asifiwe. Joyce akiwa Greece alikuwa anapiga simu, anauliza Sandra, uko wapi? Nimetoka kuchukua kwa nani? Chakula za sungura pale kwa Njoroge. Yaani mtu alikuwa na kioski ya mboga. Bwana asifiwe. Ati Joyce analia akiwa kule. Ati akiwa Greece analia. Bwana asifiwe. Na mimi niliwaambia sungura si mlipewa, si ni zenu, si zangu. Haleluya. Sikizeni, mimi nawaambia story, mimi najua mahali. Bwana asifiwe. Na inaendelea hivyo. Kwa hivyo mambo haya huja. Mungu ni mwenye wivu. Leo hii usipoyafuata haya Mungu ananena, usipokaa katika wema wa Mwenyezi Mungu, uanze kuabudu ni fedha, uanze kuabudu mtu.
Na sasa ndio tunaelekea. Siwezi fanya hivi kwa sababu niko hapa. Siwezi kwenda huku sababu niko hii. Bwana asifiwe. Nenda urudishie Mwenyezi Mungu shukurani, amesema hiyo siku. Haleluya. Haleluya. Akasema hivi, nami na warehemu maelfu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hivyo kuna wale maelfu na elfu Mungu Baba wale wanampenda Mungu Baba na kuzishika amri, hao anawarehemu. Bwana asifiwe. Imagine na unapigwa juu ya kitu kimoja, labda Sabato, labda unaabudu fedha, kwa sababu kuna mtu akiwa na shilingi mfukoni mwake, hiyo shilingi lazima ijulikane iko kwa mfuko. Bwana asifiwe. Na mtu anajitwaza, mtu anakuwa na mikogo, anakuwa na maringo. Bwana asifiwe. Tumekuta watu wanaendesha magari. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo hii ni gari gani utanunua ama nitanunua ama fulani hapa anunue aseme niko na gari. Paka unataka kwenda mkono ikiwa hapa hivi uonekane nilinunua. Watu wangapi washatembeza mikono yao hivi? Bwana asifiwe. Utaringia nani iwe unaabudu gari? Bwana asifiwe kanisa. Hiyo ndio Mungu anakuja kutupigia mambo kama hayo, vinyago hivyo, mambo ambayo haina mielekeo. Haleluya. What God says about idolatry. Kile Mungu ananena kuhusu kuabudu miungu. Haleluya. Nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabu kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Bwana asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa naimba hapa na dada yule, Rĩtwa rĩa Jehova Ibrahimu nĩ rĩtheru na na nĩ rĩamũre, nĩrĩe mũcarie rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Makiona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe. Zisilitajwe hivi tu bure, dada na ndugu. Bwana asifiwe. Jina hili ati hakika kama wale wanaapa kwa jina la Mungu Baba, ati Mungu moja, na anafanya sijui akatwe shingo ama afanywe nini. Bwana asifiwe. Mungu moja amesema usiape hata kwa kichwa chako, usiape hata kwa ardhi. Manake kuna wale anasema ati Ngai wama. Bwana asifiwe. Na hata analamba hapo chini na analamba hivi na anafanya hivi, alafu kesho nakuta akiwa mgonjwa kwa sababu yeye ndiye aliapa. Bwana asifiwe. Mungu ameniambia, Mungu amesema, unalitaja jina la Mwenyezi Mungu bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye hataki jina lake litajwe bure kwa sababu jina lake ni takatifu. Bwana asifiwe. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yote yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala wa kufuga wala mgeni aliye ndani yako. Bwana asifiwe. Ndani ya malango yako wasifanye. Lakini utaka kutuambia wewe ndio uko busy zaidi ya watu wengine. Sio lazima. Bwana asifiwe. Ikiwa kuna la haja la kufanya, wewe fanya. Bwana asifiwe. Kama haiwezi kuepukika, wewe fanya hiyo kazi kama ni yako. Lakini watu wengine wako na mizaha. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja tulikuwa town, I think tulikuwa na Joyce hapa karibu na Nairobi Cinema. Ni wakati tu simu zimepamba sana. Simu inakuwa kama kitabu hivi, mtu anataka kuonyesha kuna simu kubwa hapo. Mtu akaja akiongea, akasema, Joyce, I think you remember that person.
Akasema, yes, what do you think? Kwani 5 million ni kitu gani? 5 million, I can give you. Simu ikalia sasa hiyo anasema hivyo. Kumbe anakuja kujifanya vile ako na mapeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anauza milioni 5 ni nini sasa unaniuliza? I can give you at any one time, any given time I can give. Simu ikalia. Watu walikuwa wanashindwa, huyu ni tajiri anapita hapa. Watu ndio pale Nairobi sina karibu na Electricity House. Unakuta pale watu wameketi. Simu ikalia. Huyu jamaa akatokomea na huko hivi. Watu wasema kumbe hata hakuna pesa ako nazo. Haitaka watu waone, eh? Na bila amevaa labda ni tapeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusiwe matapeli. Tusiwe kama matapeli bwana. Haleluya. Tusiwe kama matapeli, dada zangu na ndugu wapendwa. Mpende Bwana kwa moyo wako wote na kwa mali yako yote. Mtolee dua inayostahili kutolewa. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu amekutendea. Bwana asifiwe. Tii sabato yake. Ijiamulie sabato. The whole day come to safi. Amesema fanya mambo yako yote hizo siku 6. Siku ya 7 itakase hii siku. Haleluya. Bwana asifiwe. Nawe utaitwa mbarikiwa. Haleluya. Kuna mambo mengine. Acha leo tuende hapo. Kuna mambo 6 ambayo Mungu anachukia. 7 ambayo ni machukizo kwake. Bwana asifiwe. Na tunapoingia katika maandiko haya, dada na ndugu, na tutaingia saa hizi hizi pasipo kupoteza wakati. Proverbs 6, Mithali 6. Na waingiza mahali Mungu machukizo yale Mungu anaoyachukia. Yale mambo Mungu anachukia. Na ndiposa tujue kama Mungu anachukia hiyo miungu na wale waomba sanamu, fedha na mambo kama yale ninayoyataja, naye pia anasema hivi, kuna vitu hivi anavyovichukia. Kuna vitu 6 ambaye anavichukia, 7 ambazo ni machukizo kwake. Soma Kutoka 16, brother.
Kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova, ĩni, ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi, namo nĩ maitho ma ngũrũ, na rũrĩmĩ rwa ũrongo, na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie, ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu, na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ, na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara, na mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe.
Amen. Soma kwa Kiswahili, brother.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Bwana asifiwe. Anasema kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam viko 7 vilivyochukizo kwake. Macho ya kiburi. Tunaposema hivyo, tunasema Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Macho ya Bwana asifiwe. Kwa Kiingereza tunasema haughty eyes. Haughty eyes. Vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo. Macho ya kiburi. Haughty eyes. Haughty tukiangalia kwa Kiingereza ni kitu ambacho cha kujiinua. Bwana asifiwe. Looking down upon others. Bwana asifiwe. Kuangalia watu wengine na macho ya kiburi, kujiona wewe ni sukari zaidi ya mtu mwingine, kujiona wewe wafaa zaidi kuliko hata jamii zako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio macho ya kiburi, wale wajiinuao zaidi. Sasa mimi nimekuwa nini? Sasa mimi ni nani? Nilikuwa sina, sasa ni... Unaweza kuangalia watu, unajua kuna watu wazimu watu kwa macho, unaona, ushaona hivyo? Naweza kukuangalia kutoka chini, nikuangalie hivi, niangalie hivi. Macho tu inakuonyesha chuki na kiburi. Bwana asifiwe. Ulimi wa uongo. Haleluya. A lying tongue. Ulimi wa uongo. Utendao mambo ambayo sio mema. A lying tongue. Na nini ingine? Ulimi wa uongo na mikono imwagao damu isiyo na hatia. Kuua. Umeua wangapi? Umemaliza wangapi? Bwana asifiwe. Even to torture somebody. Hata kupiga mtu. Mikono imwagao damu. Bwana asifiwe. Kuogofya mtu, anakaa na uoga. Mungu anachukia. Naweza enda deeper and deeper katika kuexplain jambo hili. Bwana asifiwe. Macho ya kiburi na ulimi wa uongo na mikono imwagao damu isiyo na hatia. Bwana asifiwe. Na wasema bado uko katika njia za Mwenyezi Mungu. Kuweka mtu baridi, kumfanya mtu fulani akae sio kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Wangapi? Na tunajua wengi sana. Hata wengine tulikuwa tunaambiwa na familia nyingine, baba yao alikufa wakapiga makofi, na ni baba mzazi amekufa wakapiga magoti, amino makofi wakafurahi. Mamake akatuambia, nilipigwa nyundo na mume wangu hapa, nyundo mpaka uzee wake alikuwa ukohoa. Tukienda kwa mama kutembea huko kunaitwaje? Ngong. Tulienda Ngong kutembea. Huyo jamaa ni nusu Masai nusu Mkikuyu, akasema baba angelikuta miguu kwa shamba, alikuwa uchukua kijiti anapima na anavunja, anaona kamguu kingine kakubwa kidogo anavunja, anakuja nundo tumiti nyumbani. Kujeni, kujeni, kujeni. Baba ni Masai. Wote wanakuja. Wanapimwa miguu, wajua leo tuko na viatu. Si viatu ni viboko. Kuja nani? Karibu njoo. Kanatoa miguu. Kumbe hivi, aha. Na hii kubwa kubwa, aha, ni watoto kama wanne walikuwa kwa hiyo shamba wamekanyaga. Wananyukwa. Nani alikanyaga shamba? Dadi si viatu, viatu zako utanunua. Wanapigwa. Bwana asifiwe. Mama kawekwa nyundo ya mgongo, kwa nini unaachilia watoto waingie kwa shamba? Huyo mama alituambia alipigwa hata akija kufa alikuwa mgongo wake unauma. Bwana asifiwe. Mgongo na alikuwa anakohoa. Bwana asifiwe. Jambo hili dada na ndugu, hii miguu, a heart that devises wicked plans. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana asifiwe. Mambo haya tunapoyachambua vizuri, na nimwambia kuhusu macho ya kiburi ni nini, na ulimi wa uongo, na mikono imwagao damu isiyo na haki, moyo uwazao mawazo mabaya. Kuna mtu hata labda wewe ni mwokovu wa miaka mingi, lakini moyo wako huwaza mambo mabaya kuhusu fulani.
Wakati natoka kwa mama huyu naenda kwa mama yule kupeleka mishene ni nini? Na si kitu najua, ni kitu ya masikio. Yesu akasema mwenyewe katika maandiko Isaia, I think that is 56 or something. Akasema hivi, ati huyu mwana hatakuwa anahukumu kwa kusikia. Bwana asifiwe. Kwa maana majukumu hayo ya kufanya hukumu itakuwa juu ya mabega yake, na wahukumu na masikini. Haleluya. Je, mwajua Mungu Baba ndio Mungu na ndio Baba wa ukweli aliyezaa ukweli? Bwana asifiwe. Naye huyu mwana ni ukweli na ndio njia na ndio nuru na ndio uhai. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye Mungu aliyeumba mambo haya. Mbona tunawaziana mambo yasiyofaa? Mbona unaenda kuzingizia? Mbona hauwezi kulala bila kutaja mama fulani, dada fulani, ndugu fulani? Bwana asifiwe. Hata labda unaishi kwa ploti fulani, mkiakisha stima sana sababu ya uongo, mwenye nyumba anazima. Ama mjaona hivyo? Bwana asifiwe. Inazima ni vile umeleta uongo mingi huko. Haleluya. Wewe hii miguu yako iliyo mepesi kukimbilia maovu, mahala kuna shida ndio unapenda, mahala kuna mabaya ndio unapenda, mahala kuna hiyo uongo ndio unaenda kuingia, miguu yako kukimbiza. Naye Bwana akasema nini? Sanduku hili la agano hatutalibeba tena. Ataandika mawazo yake ndani ya mioyo, katika vibao za roho zetu. Bwana asifiwe. Ni nini unakimbia asubuhi kwa fulani kwenda kule kwa nani na unapeleka ubaya huko? Mbona unakimbia kwa nyumba ya fulani kwenda kumwambia umeona maono na hata hujatumwa, haujaona? Umeenda kuharibu hiyo nyumba, unaenda kutoa unabii wa uongo. Miguu yako ndio inakupeleka, ulimi wako wa uongo ndio umeenda kupeleka kule, mikono inao damu. Unapanda chuki kati ya ndugu na ndugu na waliopendana. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Wewe ni kama yeye yule anayeabudu hiyo miungu. Haleluya. Mara ngapi umedanganya? Mara ngapi ulimi wako umetunga hila, fitina, shutuma? Haleluya. Wachana na yeye, wacha ende zake. Oh. Mungu leo rafiki atakubariki. Mungu leo rafiki atakuinua sana. Waweza kuona ndugu dada unakaa vema, unakula vema, una mipango mizuri. Uone ni kama umesimama, lakini kuanguka unaanguka. Bwana asifiwe. Wacheni siku ya baraka iwe ni ya baraka na siku isiyo ya baraka inaikae hivyo hivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo siku mbaya ndio itazaa baraka. Siku ya uzuri inaweza kuwa ni nzuri zaidi, lakini kukosesha baraka. Bwana asifiwe. Wengi wanaweza kuuliza hapa, kwani leo pastor amefanyiwa nini? Sijatendewa kitu na mtu. Ni maandiko. Ni ujumbe nakupatia. Bwana asifiwe. Ni ujumbe nimekuambia leo hii. Jitafute katikati ya hii ujumbe mahali uko wewe. Wewe je, una moyo, una macho ya kiburi, una ulimi wa uongo, mikono imwagao damu isiyo hatia, mawazo, moyo uwazao, mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hallelujah. Where are you? False witness who breathes out lies and one who sows discord among brothers. Unataka tu kuona zogo katikati ya huyu na yule, huyu na yule. Divide and rule. Bwana asifiwe. Hakuna kusema kwako huyu ni mzuri, na huyu akisema anampenda huyu, unachukia yule. Bwana asifiwe. Mimi nilimchukia sababu anatembea na nani? Haleluya. Ama unanichukia kwa sababu niliombea mtu fulani hapa ambaye ni chukizo kwako. Bwana asifiwe. Sikutumwa kwa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Sikutumwa kwa mtu mmoja. For your information. Haleluya. Sikutumwa kwa mtu mmoja. Yeyote yule atakaye, hata awe ni adui yako, tunamwombea hapa. Bwana asifiwe.
Yesu Kristo alifungua wote, akaombea wote, na wote walikuja kwake walipona. Haleluya. Na kama nao huu ndio msimu wangu wa kazi ile Bwana ameniitia, wacha iwe ni msimu wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Siwezi kukuambia huyu atimchukie, penda huyu zaidi. Haleluya. Kuna wimbo iliimbwa na Joyce kwingine hapa ati mundu atugaga ke? Mundu atugaga? Ate mtu anatuga mutugi na uria murata. Bwana asifiwe. Yule mutugi, yule anago mnatugana na yeye na yule rafiki ndio mna nini? Haleluya. Kuna watu wako hivyo. Unajua hii ulimi ya uongo ni mbaya sana. Hata wale watu fungia na macho ati. Hamjui kuna watu hata huongea na miguu, hata midomo, hata miguu. Ndio huyo. Unafikiri ati anajikuna hivi. Bwana asifiwe. Wale muambia anakuja kwako anakupatia hug, lakini hapa kando ya hug. Bwana asifiwe. Yule anakunja kidole. Maybe uko kwenye last. Na labda siku hiyo umenihagimu na ukafanya hivi, ndio ilikuwa yako ya mwisho. Bwana asifiwe. Au mtu yeyote hapa hivi. We are all brothers and sisters in Christ Jesus. Awe na macho asiwe na macho, masikio asiwe na masikio, iwe ni ugly asiwe ugly, Mungu Baba yamjua na anampenda. Bwana asifiwe. Labda wewe ndio ugly zaidi. Bwana asifiwe. Labda wewe mwenye kuchukia ndio ugly zaidi, lakini yule mwenye moyo mzuri, haleluya, mbele ya Mwenyezi Mungu anapendeza Bwana. Bwana asifiwe. Yule mwenye moyo mzuri na hata sura yake si nzuri, haipendeki, umbo wake si nzuri, huyo ndio Mungu anaona, huyo ndio super. Bwana asifiwe. Msifikiri ati uzuri ni pambo la uso. Uzuri sio pambo la uso. Uzuri ni pambo la moyo. Bwana asifiwe. Vile moyo wako ulivyo. Unaweza kuwa una glow, lakini you're just a trap. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana hataki mambo haya, ni chukizo kwake. Bwana asifiwe. Kwanza hii roho, moyo wazao mabaya, mawazo mabaya. Hakuna kitu kizuri. Mungu anatuambia katika maandiko, anatuwazia mambo mema. Bwana asifiwe. Kwanza kuna mambo mengine, wachana na hao ni mafala, wachana na hao mafala. Sio? Juzi tu ndio umeona mwangaza. Haleluya. Na watu wengine ndio wameona miangaza ngapi? Hata hujawafikia. Kuna mzee alisema hata ukiniangalia mimi ndio wa Mburemwe. Unasikia? Iko mzee alituambia hivyo. Mimi si wa Mbura moja. Ukashika mzee anatuambia si wa Mbura moja. Oh, kumbe ati zile mvua ameona ni nyingi. Bwana asifiwe. Ati Yesu wa Mbura nini? Moja hivyo mnasema. Akatuuliza, zamani zenyu ni lini? Si aliona tukiongea akasema sisi zamani. Mzee akatuuliza ati zamani zenyu. Akasema mimi si wa Mbura moja.
Nimeona mengi.
Yes, ameona mengi. Asante sana. Ameona mengi. Bwana asifiwe. Mkiongea hata akatuambia hamjui mambo ya Mau Mau ni nini? Ha? Na mnasema hapa mnaweza kwenda huko Uganda mkapigana. Haleluya. Ati sijui Amini anataka kuja kuchukua Nakuru. Bwana asifiwe. Tukiwa Nairobi tukatengeza jeshi. Oi ngai. Bwana asifiwe. Sasa hivi tuko ma colleges. Twendeni bwana. Tukiona Waganda tumalize. Haleluya. Mzee akatuambia we, na waombeni muache hiyo mambo yenu. Na labda tungelienda. Bwana asifiwe. Akasema ni mambo mawazo mabaya. Jiulize kile Mungu anavyosema kuhusu idolatry, kuabudu miungu. Hii machukizo haya, hii uovu huu, false witness. Unaenda mahala unazingizia mtu na hukuona, haukuweko, hata hujasikia, ni story za kutoka pale mpaka pale.
Kuzingizia mtu. Ukifanyana hivi. Haleluya. Mummalize. Bwana asifiwe kanisa. Si tuondokeni mambo haya. Omba Mungu akuwezeshe kuondokea jambo kama hili. Muombe kabisa vikamilifu akuondolee jambo hilo. God hates pride. Haleluya. Mungu anachukia hiyo mikogo iko kujiinua, pride, kiburi. Hataki kukiona. Alipoleta mwanae Yesu Kristo hapa duniani, Yesu Kristo alikuwa mnyenyekevu hadi kufa na hata kufufuka kwake. Bwana asifiwe. Lakini sisi tunapanga hata tena kujilipizia. Vita si vyako, kujilipizia si kwako. Bwana asifiwe. Ukiwa katika hali umesimama vema kwa Mungu Baba, vita si vyako na kujilipizia si kwako, atakulipizia kisasi. Bwana asifiwe. Nimeshaona ikifanyika, na si ati ni kufurahi na furahi. Naweza kukuambia isipokuwa ni majina siwezi nikataja. Naweza kuambia ulize huyu dada amesimama hapa, hawa watoto wangu. Watu walitufanyia maajabu. Watu wametupeleka huku na kule, mpaka naonyeshwa kule wameenda mpaka Tanzania, kile wamepeleka hata vyeti. Na wakati huo wanapeleka hata vyeti vya watoto wangu ati wasifaulu shule. Shule inafungwa, school fees inakosekana, mimi mwenyewe nakosa hata njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na naonyeshwa, na akija hapo namwangalia tu kwa macho, I know what you did last September. Najua kile ulifanya. Na tunapana mikono vizuri sana. Bwana asifiwe. Mimi si mchukia, nachukia kile kiko ndani yake. And that is what I'm going to kill. Bwana asifiwe. Huo uovu ndio tutamaliza. Amen. Si yeye. Mungu, maandiko imesemaje? Wachana na mtu wangu, lakini maliza kile kibaya kiko ndani yake. Bwana asifiwe. Yesu hakuua mtu, aliua ile demon ilikuwa ndani ya huyo mtu. Lakini sasa unataka kuua demon na uwe huyo mtu. Bwana asifiwe. Wakati umeenda kutoa ushahidi wa uongo, wakati umeenda kudanganyana uliona na ukuona na umesikia tu. You don't know even where you're, hata kule unaenda wewe mwenyewe haujui. Bwana asifiwe. Hallelujah. Haujui, hauelewi. Machukizo hayo yote. Bwana asifiwe. Si jambo nzuri wana Victory. Hallelujah. Si vizuri. Angalia ulimi wako, tafuta ulimi wako. Ushahidi wa uongo, asema uongo. Bwana asifiwe. Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hallelujah. Akapanda mbegu kati ya ndugu. Do you know Mungu huyu ametuleta. Niko na brothers na sisters wale ambao apart from Pauline yule aliondoka hapa. Niko na wengine wengi. Bwana asifiwe. Mshaona hapa? Leo hii nikilia nani atakuja? Na wewe sasa unalia usiku, nani huja? Sasa hivi nimengorota uita nani? Mbona anko sikuje? Na unajua anko akikuja huko na hicho. Yes. Anko akikuja ni hicho. Lakini unasema nani ni mtu wa bure. Ana mambo mengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu alisema, akaambia mjakazi wangu ni mgonjwa kule kwangu na jemedari. Akasema nitakuja. Jemedari anamwambia hapa, hata ustahili kuingia chini ya dari ya nyumba yangu. Bwana asifiwe. Mimi ni komanda. Naambia kikosi kiende, naambia kikosi kije. Wewe waweza nena tu na mambo ifanyike. Bwana asifiwe. Yesu Kristo akasema sijai kuona imani kama hii Israeli yote. Bwana asifiwe. Haya basi, saa ile ile mjakazi wake kule akapona. Na huyu ni jemedari, hata hakuwa Myahudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu Yesu Kristo angesimama asemeje? Mnataka kuniambia sijui mpango wenu ni nini? Si mtakuja kunishika mkanisulubishe, si ndio? Nyinyi si ndio? Nyinyi wa Roma. Si ndio angesema hivyo? Haleluya. Lakini wote aliyekuja kwake aliponywa. Maana Yesu Kristo ni njia, maana Yesu Kristo ni ukweli na yeye ni uhai. Bwana asifiwe. Anakuja kutimiza yale aliyotumwa na Mungu Baba aje atekeleze. Bwana asifiwe. Lakini nasi tunataka kuharibu.
Ikiwa jambo hili ni chukizo mbele yake Mwenyezi Mungu, ni nini hii ambayo hatuwezi tukatenda? Hebu angalia hapo Proverbs 2. Proverbs 2. Oh, sorry, 11:2. Sorry, 11:2. Sorry. Hebu soma tu. Anza moja hapo mbili. Anza moja mpaka mbili.
Ratiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova.
Hebu rudia.
Ratiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi harĩ Jehova, ĩndĩ ihiga rĩa gũthima rĩrĩa rĩa ũigananu nĩ kũrĩkenera arĩkenagĩra.
Ehe. Ehe. Ehe, pili.
Guoka mwĩgerero norĩo gũkaga njono, ĩndĩ ũũgĩ wĩna arĩa mateĩkĩrĩire.
Hebu soma brother Kosa.
Okay, guoka mwĩgerero nĩrĩo gũkaga njono, ĩndĩ ũũgĩ wĩna arĩa mateĩkĩrĩire.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza.
Amen.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Bwana asifiwe. Mizani ya hadaa. Bwana asifiwe. Wakati unapimia mtu hadaa, wakati unahadaa watu, mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana.
Ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza.
Amen.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Bwana asifiwe. Mizani ya hadaa. Bwana asifiwe. Wakati unapimia mtu hadaa, wakati unahadaa watu, mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa Kikuyu imesema
Ratiri ya kũhenania nĩ kĩndũ kĩ magigi.
Bwana asifiwe. Ratili yake ya kuhenania. Bwana apewe sifa. Wakati mnahadaiana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawa sawa humpendeza Bwana. Haleluya. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Wakati umejiona sukari, keki, uko na macho, Macho haughty eyes, macho ya kiburi tu, ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Bwana apewe sifa. Mtu mnyenyekevu ni mtu mstahivu, ni mtu anayengoja, ni mtu ambaye hana mbio. Yeye kazi yake ni kueterera tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ananyenyekea, anajinyihia sana, moyo wake hauinuki, moyo wake hauna uoga, kwa sababu hakuna mtu nimetendea madhara. Bwana asifiwe. Hallelujah. All I want is to make more friends and more friends. Bwana asifiwe. Si nifanye ati maadui, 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 maadui mpaka wakati ule unaweza kuja kufa ukose mtu atakuja kubeba sanduku lako. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Ni aibu. Kijapo kiburi ndipo aibu huja, bali hekima, hekima oge inakaa kwa wale wanyenyekevu, wale wavumilivu. Bwana asifiwe. Hallelujah. But ukumbuke hiyo mizani ya udanganyifu ichukizo kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hivyo ni mara ngapi umedanganya? Mara ngapi umetoa uongo? Mara ngapi umesema nimetoka Denderu na si Denderu, umetoka Ruaka? Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni mara ngapi? Tukumbuke tu. Hata nani unajua, hata kulia unajua tu, si unajua, hata unajua tu. Si ndio? Wewe unajua tu.
Si unajua, si ndio? Watu wanaangalia huku, wanaangalia. Unajijua tu, si ndio? Rudi kwa Mungu. Angalia tu. Ama vipi? Bwana asifiwe. Unajua kina mama saa zingine mnatufanyisha mambo mengine magumu. Pole, wacha nitumie mtu tu. Kwa mfano niseme, unasikia mzee yuko mezani, unasikia jina. Iga ni jina common sana, wacha niache kutumia jina common hapa hivi. Hii jina kama Gaudensia. Na ni mzee amekuita. Gaudensia. Na ni mumeo. Unasemaje? Na unaona? Na labda mzee mwenyewe alikuwa ameangalilia mahali hivi. Akakuuliza, kwani umekuwa mgonjwa? Nimeona umefanya au kumbe ni wewe mzee unakanyagwa teke la kama lakini kwa sababu hauko unajua hivyo hapa unasemaje? Sorry, nilikuwa naitisha tu kikombe cha maji hapo hivi. Okay, inaenda inawekwa. Hebu nikuulizeje? Wakati unatenda jambo hilo katika siri na already umetukana huyo, Unasema ni mmeo au ni rafiki yako au ni mtu wote ya rafiki. Bwana asifiwe. Au unaenda mahali unaanza kusema huyu apenda huyu ni sumbua. Si ndio? Sumbua sumbua. Hata simu wakati mwingine huchukuliwa. Unaona? Unapiga. Labda mtu aka hello. Yes. Ndio. Unaona? Lakini kweli moyo wako hauko hapo. Bwana asifiwe. Kwisha. Haleluya. Kumbuka tu that incident tu, ako tu kitu kamoja ufanye. Kumbuka, mnajua tu vile unafanya. Hata unakutana na mtu na una shida, hata simu hapa hapa. Mtu anakuona kidogo achukua simu, halo, na ikalia. Ni wewe anaondoka, Hapo anaangalia pale umeenda. Upite. Angalia tu. Wewe kwa kitu unafanya. Ni mimi unadanganya ni Bwana unadanganya. You are just trying to avoid, unajaribu kumwepuka huyo mtu. Sivyo? Unaenda unanawa mkono sababu hutaki kusalimia mtu na mikono yako au unakuja ati uko na maji, kwani maji inanikula? Bwana sifa, ati uko na maji. Kumbuka tu. Haleluya. Hata ukilipita umeangalia hivi ati na unaniona. Haleluya. Hii mizani hii ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawa sawa humpendeza Bwana. Those small things ambazo tunafanya. Haleluya. Saa 5 imefika. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo Proverbs 16:18. 16:18. Soma 16:18.
Mwĩgatho ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko, ngoro ya ngũrũ nĩĩtũmaga mũndũ agwe.
Soma 19.
Wega nĩ gũtuĩka wa ngoro horeri hamwe na athĩni, kũrĩ kũgayanaga mataha hamwe na andũ arĩa egereri.
Amen.
Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Kiburi hutangulia uangamivu. Pride comes before a fall. Na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa hivyo angalieni, kiburi hutangulia uangamivu, roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Bwana asifiwe. Na inasema afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi. Au yani jambo hilo inamaanisha nini? Choose your friends. Ni heri niwe na friends zangu maskini kuliko kuwa na rafiki yangu mwenye kiburi. Bwana asifiwe. Nigawane nyara na hawa maskini. Bwana asifiwe. Manake hawataringa. Bwana asifiwe. Manake hawataringa. Pride comes before a fall. Bwana asifiwe. Na kuanguka kwako kutakuwa kukubwa zaidi. Mgurumo wa kuanguka kwako utakuwa mkubwa. Niliwapatia mfano hapa, mtu aliyekuwa na pesa akakuwa na nini. Sasa kurudie hizo stories za ilipita. Lakini baada kutoka pale juu na fedha nyingi zaidi, leo hii anatangatanga. Bwana asifiwe. Hata ukimwona unamhurumia. Haleluya. Mungu hebu na atuhurumie dada zangu na ndugu zangu wapendwa. Haleluya. Tuondokee jambo kama hili. Tuondokee kuwa na mawazo mabaya. Tuondokee kupimana sisi wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Saa hizi tu unaona tu watu kutoka pale nje, baada mtu akasema wow, mimi kuna kitu nimesikia sijawahi kusikia maisha yangu. Bwana asifiwe. Ai, labda huyo mtu hapa hapa uongo uanza hapa hapa. Bwana asifiwe. Na mpangi twende tukakunywe kahawa pale. Kahawa yenu ni uongo, kahawa yenu ni udaku, kahawa yako ni chukizo. Ni kupimiana tu. Haleluya. Mimi nazungumza kuhusu yale mambo Mungu anachukia. Bwana asifiwe. Mungu akiyachukia ninayachukia. Bwana asifiwe. Akiyapenda, kama anapendezwa na jambo fulani, jambo hilo hata mimi nitalipendeza na nitalipenda. Bwana asifiwe. Nikija kumalizia, dada na ndugu, wacha niseme hili. Wakati tumesoma orodha ya mambo yale Mungu imekuwa ni chukizo kwake, we mwenyewe tuseme sasa unahitaji kufanya nini? Bwana asifiwe. Baada tumesoma hiyo misururu ya mambo au hiyo listi ya vile ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu na ambavyo havimpendezi, wewe wahitaji leo hii kufanya nini ndiposa uwe sawa sawa na Mungu wako? Bwana asifiwe. Unatakiwa ufanye nini? Ya kwanza, dada na ndugu, admit. Bwana asifiwe, umefanya dhambi. Bwana asifiwe. Ya kwanza, tambua hiyo dhambi yako. Haleluya. Wajua tunaambiwa hivi, tukisema hatuna dhambi sisi twajidanganya ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Lakini naye yule anayechunguza mioyo yetu anasema tunazo dhambi na makosa na maovu, andiposa twakiri na kuungama kila siku na kuokoka kila siku. Bwana asifiwe. Hapana mwema hata mmoja, la hasha, hapana. Lakini kama wajisikia wewe ni mtakatifu, na iwe hivyo hivyo. Haleluya. Recognize that you have sinned. Bwana asifiwe. Tubu dhambi zako na makosa yako na maovu yako. Ondokea dhambi hiyo. Uliza Mungu akusamehe. Bwana asifiwe. Na kusomesha mambo fulani, misururu ya mambo. Haleluya. Ya kwanza, tambua kosa lako. Ya pili, ungama hiyo dhambi yako. Tatu, ondokea hilo dhambi. Omba ya tatu, ya nne, omba Mwenyezi Mungu afanye nini? Akusamehe. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio njia na namna tutakaokuwa sawa sawa Mwenyezi Mungu. Wewe kubali, ndio, kama yule mwivi aliyesulubiwa na Kristo Yesu, aliyesema ndio sisi tumetenda dhambi, lakini huyu mtu hajatenda, sivyo? Lakini sisi tumetenda. Usiwe kama yule mwingine maringo tupu, mwenye kiburi, aliyesema kama ni mwana si ututoe na ujitoe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jua ni nani anayeweza kukusamehe dhambi zako na makosa na maovu. Uyakubali makosa yako, wrong doings, na ukumbuke yeyote yule umewahi kutendea dhambi. Bwana asifiwe. Ukumbuke yeyote yule umewahi kutendea dhambi, aidha umefanya wakosane na mtu fulani, aidha umefanya mtu na fulani wapigane au watengane, au kinywa chako kimenena uovu na ni uongo kuhusu yule dada, kuhusu yule ndugu. Bwana asifiwe. Haleluya. Admit your wrongdoings. Bwana asifiwe. Hapo najua watu wengi wakaulizwa wataweza kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Yeyote yule umeinja, umeumiza moyo wake kwa sababu ya mdomo wako. Yeyote yule umeumiza moyo wake kwa sababu ya mdomo wako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na ni wengi. Weka chai nikwambie maneno na upake mkate Blue Band, ndio maneno itoke vizuri ukila. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekwambia kubali makosa yako, maovu yako, na yale na ule yeyote ule umetendea jambo hilo, yoyote umeumiza kwa sababu ya mambo hayo. Bwana asifiwe. Haijalishi kile ulifanya. Anasema hivi, haijalishi ukubwa wa maovu yako. Bwana asifiwe. Haijalishi ukubwa wa maovu yako. Bwana asifiwe. Vile wewe mwenyewe umekuwa nayo, Mungu anaweza kukusamehe leo hii, dakika hii, kwa sababu Yesu Kristo alikufia dhambi zako na makosa yako. Bwana apewe sifa. Naye Mungu anachukia mabaya, anachukia hiyo evil iko ndani ya moyo wako. Na juu ya yote nimalizie, na juu ya yote, Bwana apewe sifa. Juu ya yote anawapenda, anatupenda. Bwana apewe sifa. Haijalishi dhambi zako ni nyingi kama mchanga wa bahari, nyekundu kama damu. Hakuna dhambi ambayo haitasamehewa. But kukufuru au ukiblasphemy Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu hautasamehewa wakati huu tulioko au nyakati zinazokuja. Let me tell you today, ndugu na dada, wewe unayesema hakuna roho, hautasamehewa kutoka leo hii milele na milele. Bwana apewe sifa. Thus says the Lord of hosts. Bwana asifiwe. Sio mimi nimenena. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni heri kukubali leo hii turudiwe na Mwenyezi Mungu kuliko na baraka juu ya dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni heri leo hii nitoke nyumba hii bila manyoya hata kidogo, niende nifanye mema, Mungu anivike nguo ya kitani ya ndani iliyo safi ya kumpendeza badala ya kufurahisha. Bwana asifiwe. Kuna haja gani nikwambie uongo brother? Sister, nikwambie uongo huo? Bwana asifiwe. Nimekurudia, haijalishi ukubwa au unene wa dhambi zako, maovu yako. Haleluya. Mungu anaweza kukusamehe leo hii, dakika hii, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na Mungu anachukia uovu wa roho zetu. Atujua yote, anatupenda. Bwana asifiwe. So tukiacha njia zetu mbaya na tumrudie Mungu Baba, tutakuwa watoto wake, yeye atakuwa baba yetu. Bwana asifiwe. Atakubariki na ataponya nchi yako.
Na Mungu Baba na awapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen.